Ni sawasawa leo Dr. Mpango ni makamu wa rais, sio rais. Kwa hiyo Mama Samia ameapa. Mama Samia tumeitisha mkutano mkuu wa CCM, amepigiwa kura, amechaguliwa kuwa mwenyekiti. Hawezi kufanya kama Magufuli. Mfano hai, Magufuli alisema mambo ya COVID na nini hataki kuona. Uongo kweli? Mama Samia amekuja anasema hatuwezi kujitenga na kisiwa. Sisi tunaendelea na COVID, tuleteni madawa, wametuletea mapesa, tumejenga. Unamfananishaje Mama Samia na Magufuli? Hivi ni vitu viwili tofauti. Huu ni utawala tofauti na mwingine. Na ndio maana ikawa awamu ya sita, hii ilikuwa awamu ya tano. Lakini Mama Samia, Mheshimiwa Magufuli kwa mema aliyofanya alituwekea kaburi pale Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje, akavuruga mahusiano yote ya kimataifa. Mama Samia kaingia awamu ya sita, kamtemua Mramura. Leo Mama Samia ameshahutubia UN wapi kote duniani, mambo ya kimataifa nchi zinaingiliana. Unamfananishaje Mama Samia na Magufuli? Magufuli anayo mema yake amefanya, tuyakatai, lakini tumwache na Mama Samia afanye mambo yake. Ukimsema Magufuli Polepole hawezi kuwa mzuri wa Magufuli kuliko mimi. Mimi nimekesha Magufuli siku 60. Siku 60 nchi hii tunatembea na Magufuli. Hivi anatokea mtu ampende Magufuli kuliko mimi? Yeye Polepole anampenda Magufuli kwa sababu alipewa cheo. Otherwise nothing. Unampendaje? Lakini mimi tunabadilishana nguo na bwana mkubwa. Bwana mkubwa yeye, leo tunavaa kijani au njano? Leo tuvae njano. Mnakesha, mnalala kwenye maji na barabara. Leo atatokea mtu aseme kwamba mimi nampenda sana Magufuli sana. Magufuli Mwenyezi Mungu kamuhitaji, kaondoka, kafanya mema yake. Lakini tumpe nafasi Mama Samia naye afanye yake. Na kingine, chama chetu si wako wapi? Sijasikia Mara, sijasikia Mbeya, mtu anamsema Polepole. Kuna nini kimetokea? Wote tulikuwepo nchini hapa. Watu wameingia mle ndani ya CCM, wao vijana hao wamepewa zawadi. Ishukuru Mungu umepata zawadi kuliko Watanzania wengine. Lakini swala la kumkatisha tamaa Mama Samia, haiwezekani na hatuwezi kunyamaza. Nimekwambieni kinachonileta hapa ni wanachama wangu tu, niliyolipia ada yangu. Lakini hatuwezi kunyamaza. Rais wetu anaonewa, mwenyekiti wetu anaonewa, na anayemuonea mimi namuita Polepole unyasi. Kule kwetu nimwambia kule nyumba za msonge zile wanajenga na majani, si ndio? Mvua kama hii wako ndani vizuri sana. Hivi unyasi mmoja ukidondoka nyumba unaiezua. Polepole ni unyasi mkavu, tena sio mbichi. Sisi tuliopita chipukizi kuna neno moja inaitwa kufunga skafu. Mwiteni Polepole mumpe mtu amfunge skafu hapo. Kwa sababu ndo salamu ya kwanza ilikuwa inafanyika ndani ya CCM. Sasa watu mimi nashangaa, sitaki kuwalaumu CCM chama, wao wanajua wanayofanya huko. Lakini najiuliza, wako wana CCM ambao wanajua mtu anakosea lazima waseme. Wana nafasi mwenyekiti wa mkoa, katibu wa mkoa, mwenezi wa mkoa. Sijasikia mkoa unasema. Na lengo la Polepole ni kumkatisha tamaa Mama Samia. Hawezi, ni mdogo. Hata kama amewabeba watu mgongoni, mdogo. Huwezi kufanya makosa nyumbani unaenda kutoa mashtaka barabarani. Kama CCM wamekusema malizaneni. Kama Ndugai amekutoa kwenye nafasi malizaneni. Kwani ulijazaje ombi? Kwa hiyo ndugu zangu, niko tayari kuulizwa na nyinyi maswali. Lakini lengo langu Mama Samia achwe. Namjua mimi anaweza. Nimekaa na Mama Samia kama kumi miaka 4. Amekaa makamu wa rais, mimi bado mwenyekiti wa wazazi, namjua. Tangu amechaguliwa kuwa rais, mimi namuona kwenye TV. Hata simu yake sijui. Lakini akifanya tunapata mema. Nchi ni yenu. Sisi wengine tunaondoka, umri wetu umeenda kwenye kustaafu, ndo tumestaafu. Lakini wakija hawa vijana wenzenu kwa vurugu kama hizi, inakuwaje? Shule ya uongozi. Shule ya uongozi? Jamani, shule ya uongozi huwezi kufanya wakati wewe mbunge. Shule ya uongozi kaifanya ukiacha bunge. Haya, shule ile nani anapewa cheti? Au unaowafundisha wakimaliza nani unampa cheti cha kufaulu? Kwamba umefundisha. Jana akasema lazima tuseme. Unasema ipi? Una eneo la kusema. Lakini kwa sababu ni mtu ametokana na kokoro. Narudia kule kule. Ndio maana hajui taratibu za kusema. Ni mtu ambaye anataka kutoka CCM, kama anataka kutoka CCM aondoke. Mwisho mzee Mangula atufanyie kazi. Namheshimu sana, muamini sana. Ana uwezo mkubwa. Ukimsema Mangula huwezi kumsema bahati mbaya. Ana uwezo mkubwa.
Aite maadili yake, wamwambie Polepole aondoke, yani asituletee agenda ambazo hazipo. Kwani leo kuna vyama vingapi vya upinzani? Wewe unasikia na mimi namsema Mbatia hapa? Si anamsema Samia? Si umesikia namsema? Mimi siwezi kumsema kwa sababu anayo haki kikatiba kufanya hayo. Lakini Polepole hana haki ndani ya Chama cha Mapinduzi na wala hatakiwi kuogopwa. Na Mama Samia apewe nafasi yake ya kuongoza. Unaongelea jana amesema kwamba unajua vitu haviko kwenye ilani. Mimi nimekuwepo kwenye chama kidogo. Wakati Jakaya anaondoka aliacha bomba la kutoka Lindi, si ndio? La gesi, ndio? Magufuli alivyokuja aliendelea nalo. Hakuwa rais. Magufuli alifanya haya kuona bomba kama ni muhimu, si ndio? Mama Samia amekuja anasema Bagamoyo inajengwa, amwache aone kama rais. Kila saidi rais ana muono wake. Tulimchagua Jakaya pale ile chuo kikuu cha Dodoma, si ndio? Kilikuwa ile CCM. Ule ukumbi tuliompigia kura kuchaguliwa, kabla hajamaliza miaka 5 akasema pale kiwe chuo kikuu, si ndio? Haiko ndani ya ilani. Lakini leo nani hamkumbuki Jakaya? 40,000 wanasoma pale. Kwa kila rais ana maono yake. Kwa hiyo Mama Samia maono ya Bagamoyo ni yake. Mbona amefanya mengi? Mbona waseme anaendeleza miradi ya Jakaya na Magufuli aliyoiacha? Hayo sio mabaya. Tumwache Mama Samia afanye kazi. Na sisi ambao tuko mtaani tutasema tu. Tuko mtaani tunaiona amani ipo. Watu leo ukienda baa na kunywa tunajua. Nyie mnajua. Uhuru wa kusema upo. Sasa usiwe uhuru wa kusema ukazidi taratibu zake. Kwa hiyo mimi nasema Polepole akitaka aandae kipindi. Au mimi naweza kulipa, najua yeye ana hela kwa sababu sijui. Mimi kidogo namzidi, mimi ni mstaafu. Nachunga chunga ng'ombe, navua vua samaki na mimi kidogo. Aseme mjadala tu. Mimi akitaka kunijibu atuite tukae wawili hivi. Serena anaweza kulipa popote. Tukae. Nimwambie alivyo. Haiwezekani. Toka CCM tupige nje. Tukikutana jukwani tujibizane kwenye majukwaa. Lakini kila siku serikali ya Samia, Samia aulizwe, aulizwe na nani? Aulizwe na nani? Bunge wamehoji kutaka kujua pesa ngapi imetumika. Mjibizane kule kwa Ndugai, sio huku mtaani. Kwa sababu huku mtaani ukileta mashtaka hakuna atakayekusaidia. Kwa hiyo ndugu zangu, naendelea kuwashukuru sana kwa kufika kwenu. Dar es Salaam hali ya hewa sio nzuri. Na kufika kwenu mimi kwangu imekuwa faraja kwa sababu jana sikulala vizuri. Mimi CCM ndo maisha yangu. Maisha yangu ni CCM. Sina pa kutoka kwenda. Imenilea mpaka leo. Chipukizi, umoja vijana, diwani, naibu meya, mbunge, mwenyekiti wa wazazi. Ah bwana. Ningekutana nyinyi wapi kama mingekuwa siwezi CCM kunilea namna hii? Kwa hiyo inaposemwa CCM tuko watu tuna uchungu. Anaposema Mama Samia wako watu kwa sababu ni mwenyekiti wetu wa chama chetu. Kwa hiyo mimi kama mna maswali yanayohusiana na CCM naweza kujibu sana. Kila mtu hata akiniuliza swali. Kama hakuna maswali niendelee kuwashukuru sana, lakini lengo langu la leo ni kuja kumwambia Polepole amwache Samia Suluhu Hassan afanye majukumu yake kama rais na kama mwenyekiti wa chama. Na ombi langu nimeomba kwenu mzee Mangula, sitaki kumsema, namuogopa sana mtu, na mheshimu kulingana na mamlaka yake aliyo nayo, lakini kama ameshindwa kumuita Polepole au kumwambia aondoke, unaweza kumuita Kinana Makamba. Sio, haikubali, inasumbua kidogo. Kwa hiyo naye atengezee utaratibu wetu ili huku mtaani tubaki vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi naomba niishie hapo, lakini kama kuna maswali nitafarijika zaidi ili tuweze kuongea. Karibuni sana. Karibu. Na mimi kuna watu hapa wananiuliza wenzangu wa muda mrefu hapa, bwana uko wapi? Nipo. Si nishastaafu. Mimi kikao changu ni tawi. Labda niwaambie kama kuna wana CCM. Kikao cha mwana CCM mwanachama ni tawi. Sasa tukija kujadiliana pale Mbezi Beach mpaka kuja kufikisha message, yeye Polepole anakuja hapa anamvuruga mwenyekiti wetu, sisi tupo. Hapana. Hakuna njia zaidi ya hii, kwa sababu yeye ameitisha press, mimi naitisha press. Yeye kamaliza jana huko alikokuwa, mimi nimeamka na ninyi. Yaani leo mimi nawaheshimu zaidi na nawashukuru sana. Kwa hali ya Dar es Salaam ukapata watu wa kusikiliza si jambo dogo. Kwa hiyo njia rahisi kutokana na swali yako, hii ndo rahisi zaidi. Kwa maana yeye sikasemea kwenye vyombo hivi. Na yule ni kama nilivyosema, nishikeni nisipigane. Yeye anataka kutoka atoke tu, si aite press tu.
Kwamba alinipeleka kwa nguvu kule, nimeshakula matunda. Maana Polepole kama ameenda kule si vizuri kumsema mtu hivyo, lakini ngoja niseme kwa sababu mimi kwangu ameshakuwa anaweza kusema lolote kwake. Yeye kama unakumbuka siku hiyo ameshasema unajua VX eh? VX au V8 kitu kama hicho. Yeye V8 kakutana nayo huko, sisi tunazo hapa tunatembea nazo zimezeeka. Kwa hiyo lazima usifanye haraka ya jambo ambalo huna uwezo nalo, ambalo hujafika. Unatafuta historia gani? Mimi nimesema leo kuna chama gani cha upinzani kinaisema CCM na serikali yake tunakiuliza? Hatuwezi kuuliza, wana right zao. Lakini huwezi kukoka moto ndani ya nyumba unaishi ili wenzako waungue. Alafu aliyomo akauona moto wasiuzime. Mimi nakuja kuuzima hapa. Na nimewaambia na mumuulize mdaharo. Niko tayari. Ya hatalipa, mimi nitalipa. Ya nasubiri posho ya bunge, mimi niko mtaani mtaani huko. Kwa hiyo tukutane tuyaseme, lakini njia hii mimi nimeona ndo muafaka zaidi, inaweza kupeleka ujumbe. Yes, kasema jana. Mimi si nimesema leo. Tumemaliza. Watafasiri wataamua wanachoamua huko mbeleni. Karibu ndugu yangu. Ni jambo jema mtu kusema kuna wahuni. Si unajua midomo ni yetu. Hivi tukitaka kuita wahuni, unajua Watanzania hawa wanavyotupigia kura tuna thamani yao tunayo hapa. Na kwenye kura zinazopigwa huwezi kujua kura gani imepigiwa na kura gani haikupigiwa. Hapo hapo wewe Polepole anachoona kwamba alikifanya kizuri zaidi, hawa leo ni wahuni. Sasa kama mtu anasema hisia zake kutokana na Samia, si ndio? Mimi leo nimesema Hayati Magufuli alikataa mambo ya COVID, si ndio? Samia akaikubali. Sasa utaniita muhuni kwa sababu limefanyika wazi? Yaani ni lugha zile kama anavyosema mtaani. Nafikiria ni wa mtaani zaidi kuliko anachokisema. Yaani value ya thamani yake haijui. Kwa sababu ukijua huwezi kukaa kwenye public ukaita watu wahuni. Ni gharama. Ukitaka mtaje basi Bulembo muhuni. Mimi simemtaja Polepole afai. Nimemtaja kwa kauli, si ndio? Angetuambia wahuni 10 kwamba Bulembo, Musa najua. Watu wangejua ili wa take action. Lakini unaposema watu ni wahuni, wangapi? Waliopigia kura CCM ndio wahuni? Walioiunga CCM mkono ndio wahuni? Wapi wahuni? Definition ya wahuni sijajua kwa nini hamkumuuliza. Angetamka muhuni ni nani? Lakini huwezi kusema naweke ni bracket. Why? Unaogopa nini? Kwa hiyo mimi nafikiri naweza kusema Polepole ndo muhuni zaidi. Kwa sababu anapowaita umma, sisi kama wana CCM na wana viongozi wa serikali ya CCM tunaishi kwa kupigiwa kura. Kwa hiyo kila kura ina thamani, aidha umeijua, aidha hukuijua. Ndio maana unafika zamu ya kutumikia, unatumikia watu wote bila kuchagua nani ufanye naye kazi.
Ujumla wa CCM hususan katika serikali ya awamu ya sita.
Wito wangu ni kwamba hawa kina Polepole walijificha hawatusumbui sana. Kwa sababu ndani ya CCM kuna vitu huwa tunadhibitiana tu. Na kudhibitiana ni vikao. Bwana hebu njoo, jana ilikuwa hivi na hivi, ulifanyaje, mwenzetu ilikuta nini? Kuna onyo, kuna onyo kali, si ndio? Kuna adhabu zinakwenda, tutakufungia miezi 6, usijihusishe na chama chetu miezi 12. Haya mambo yapo, lakini yanatokea kwa watu wachache. Lakini Polepole amejipambanua, na mimi naamini anao watu wanaomdanganya kwamba ukifanya hivi sisi tutasapoti na nini, na jana mlikutana kwenye ukumbi fulani, mnajua, si ndio? Ana watu wanamdanganya kumpa nguvu tu, lakini nachosema, narudia, Polepole kwenye CCM ni jani lililokauka likidondoka. CCM gari kubwa, sisi tunaendelea kupamba moto. Tunaendelea kuomba amwache Samia Suluhu Hassan atekeleze ndoto zake na maono yake kama marais wengine waliopita.
Katika swala zima la kumsapoti na kuambia wananchi wa sapoti na kuto wasikiliza hao watu ambao wanataka kukwamisha.
Mimi naanza na wana CCM na wananchi, tuna haja ya kumsupport rais. Mnajua wote tunajua hapa, si ndio? Ameshatembea hivi, si ndio? Na huwezi kukaa peke yako, lazima ukae na wenzako. Support unatakiwa kumpa mheshimiwa rais ni kwamba hayo anayoyafanya kama anavyosema mema tumuunge. Yale ambayo ni machache wanaona hayaendi vizuri kwa sababu naye ni binadamu, si ndio? Lakini mimi sijayaona mabaya yake kwa sababu ameongeza ushirikiano. Uhuru kasema mwenyewe, Museveni amekuja hapa, akina Kagame wapo, si ndio? Ametoka nje. Na nachotaka kusema ni kitu kimoja jamani, tuulizane sisi tulioko hapa hapa. Kila mtu mwenye familia, si ndio? Leo upepo unavyokwenda, si ndio? Mboga imechelewa inakuwaje? Hauwezi kwenda barabarani kama tumeshinda njaa. Mwambie mama wewe tafuta mamboga mboga tuendelee tu. Kesho itakuja kwa staili nyingine. Kwa hiyo kama rais kuna makosa ambayo watu wanayaona, mimi nasema wapinzani wanasema, si ndio? Lakini na uhakika wananchi Wanaona kwa muda mfupi ni kitu gani kimefanyika katika nchi yetu. Na katika hiki aliyofanya Mama Samia ni kwamba mimi na imani na washauri wazuri na ni msikivu, si ndio jamani? Anaweza kufanya kila ambacho watu wanaona kina faida nacho, majirani zetu, rafiki wetu. Historia sitaki kukumbuka ni mwaka gani wa Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere kwenye hoja ya kimataifa alianza miaka mingi. Na kama mnajua wengine inawezekana mnasoma historia. Sisi tumepiganisha wapi? Msumbiji, tumekuwa Frelimo kwa maana ya kumpata Samora, tumeenda Zimbabwe, tumeenda Afrika Kusini Mandela, tumeenda wapi? Tulikuwa tunatumia resources za Tanzania kwenda kuwakomboa wenzetu. Ni mahusiano. Unaona? Lakini leo mama amerudisha mahusiano, mambo nchini yanaenda. Hapana, tumwache. Na mimi nashauri licha ya kumwacha zaidi, mawaziri wake nao watoke, wenye vitu wa chama wa mikoa wapo, makatibu nani, wamsemee. Sasa mbona anaonekana kama anakuwa mnyonge? Na watu wachache hapo wanaotia doa, nguo nyeupe ukidondosha kitu pale, si alama itaonekana sana. Ndio maana mimi nikasema siwezi kulala leo. Na leo mmenipa faraja, nikimaliza naenda kupumzika. Angalau nimesema kila ambacho kimenitesa usiku kucha. Angalau Watanzania wenzangu wajue kwamba Polepole ni unyasi tu kwenye nyumba ya msonge.